Okay, sina budi kusema shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao mnaendelea kufuatilia simulizi ya Natalia. Kikubwa hiki ni kipande cha 15 ama episode ya 15. Kuwa nami mwanzo mwisho katika simulizi hii ya Natalia. Tulipoishia ni hapa. Baada ya kumwambia hivyo, Dennis aliniuliza, "Are you ready to marry me?" Je, uko tayari kuoana na mimi? Kuonana naye. Baada ya Dennis kuniuliza kama niko tayari kuoana naye, niliwaza cha kumjibu ni kitu gani. Ikumbukwe sina hisia naye, sina mapendo naye, yaani hata akinishika sifeel kitu chochote. Hivyo nitawezaje kuolewa naye? Mimi nilimwambia Dennis, usiwe na haraka, mimi nadhani ni vyema tujipe muda tuchunguzane kwanza, alafu baada ya hapo tukiriziana tabia zetu, basi tutaweza kufunga ndoa. Baada ya kumjibu hivyo, Dennis alitabasamu kisha akanikumbatia. Aliniuliza, "So now you love me, right?" Nilimwambia, "Yes dear, I do." Dennis aliniuliza, "Natalia, are you happy?" Nilijichekesha tu kulazimisha, kisha nikamwambia ndio, of course I'm very happy darling. Baada ya kumwambia hivyo, Dennis alizidi kujawa na sura yenye tabasamu. Ile sura ya huzuni ilianza kupotea usoni kwake. Dennis aliniita akaniambia, "Natalia, naomba nikuombe kitu kimoja." Nilimuuliza, kitu gani hicho? Akaniambia eti kuna jambo moja tu nataka kukuomba, naomba uniahidi kuwa hautokaa nikatalia. Nilimwambia, why nikukatalie? We niambie tu chochote, mimi nitakukubalia. Dennis aliniambia, basi wewe kwa muda huo tutakuwa tunachunguzana, mimi ningeomba niondoke na wewe kwenda nchini Marekani ili tukaishi wote, wewe, mimi pamoja na mtoto wetu Princess. Du, imagine hadi akaanza kumuita Princess kuwa ni mwanaye. Nilimwambia Dennis mambo ya safari achana nayo kwanza, lakini alinikomalia sana. Dennis aliniambia, "Natalia, hatuwezi kuchunguzana tukiwa mbali, na kitu kingine mwenzio kuishi mbali na wewe sitoweza. Please darling, naomba unikubali kama vile ulivyoniahidi." Aliongea hivyo Dennis huku akiwa ameweka mikono yake mbele yangu kama ishara ya kuomba nimkubalie hilo ombi lake. Ilibidi tu nimwambie sawa, lakini haikuwa sawa kumaanisha. Dennis alifurahi sana. Tulikwenda wote dining table tukala. Baada ya chakula cha usiku, Dennis alimwambia mama yake kuwa mam, hatimaye Natalia amemkubalia aondoke nami pamoja na mtoto. Mama Dennis alifurahi sana, lakini alisema kuwa hamtoweza kuondoka na malkia wangu Princess, mkaniacha peke yangu. Nyie nendeni kwanza, Princess niachieni, nitawapatia Princess mkishafunga ndoa. Jamani, anamjali Princess ingawa sio mjukuu wake, lakini kubwa ni mama wa kufikia kwake Natalia, ambapo mara baada ya kupokelewa na Labison na kujifungua alipelekwa kwa mama huyu ambaye alimshawishi hadi kurudi tena shuleni na kusoma. Kubwa, endelea kuwa nami mwanzo mwisho. Mama Dennis ni mtu mzima, alijua kabisa mimi bado sijamridhia mtoto wake kutoka moyoni. Hapakuwepo na ule upendo wa kutufanyia sisi kwenda kuishi kama familia. Baada ya mama Dennis kulipinga swala la sisi kuondoka na Princess, Dennis hakufurahishwa. Alionekana mtu anayependa sana watoto na alikuwa akimpenda sana baby girl wangu Princess. Baada ya kumuomba Dennis kanyong'onyea sana. Nilimwelewesha, yani ilinibidi sasa nianze kuishi maisha ya maigizo. Nilikuwa naigiza kama mtu ninayemjali na kumpenda sana Dennis. Nilifanya hivyo ili kuridhisha moyo wake na wa mama yake, na nilikuwa najaribu tu kuyasave maisha ya Dennis, kwani baada ya mimi kuonesha kuwa simpendi alijikatiaga tamaa ya kuishi na alitishia kujiua. Sikuwa na budi kufanya kitu kama alivyoniambia Mama Dennis, ambaye maisha yake yote alizaaga mtoto mmoja.
Na nilizingatia zaidi wema aliyokuwa ameshanitendea Mama Dennis kwenye maisha yangu. Sikuwa na budi kufanya kitu kama alivyoniambia Mama Dennis, ambaye maisha yake yote alizaaga mtoto mmoja, na nilizingatia zaidi wema aliyokuwa ameshanitendea Mama Dennis kwenye maisha yangu. Nilimfuata Dennis nikamuelewesha kuhusiana na hisia na sisi kuondoka na kumwacha Princess na Mama Dennis. Nilimwambia, darling, tukiondoka na Princess, mama yako atabaki mpweke sana, alafu pia mimi huko nje nitakuwa busy sana na masomo yangu. Tukiondoka na Princess si atakosa mtu wa kumwangalia, so ni vyema tumwache kwanza, ila nikishamaliza masomo yangu na kuahidi tutarudi Tanzania na kuja kumchukua Princess. Dennis hakuwa na kipingamizi. Neno langu kwake lilikuwa ni amri. Alinielewa na akanikubalia. Baada ya siku kama 4 hivi kupita, safari ya nchini Marekani iliwadia. Mimi pamoja na Dennis tuliondoka kuelekea nchini Marekani. Yule mwanakaka alionekana kuchizika sana juu yangu, lakini mimi bado moyo wangu ulikuwa unamuwaza tu Labisoni. Baada ya kufika nchini Marekani, Dennis alinitafutia chuo kwa ajili ya mimi kuendelea na masomo jamani yangu. Alininunulia my dream car kwa ajili ya usafiri wangu binafsi. Dennis alizidi kunipenda mzima mzima, na hapo bado nilikuwa hata sijamvulia chupi. Sikuwa tayari eti. Nilimuomba tukae vyumba tofauti kwa sababu bado nilihitaji muda wa mimi kujiridhisha kama ananifaa au la. Yeye hakuwa na kipingamizi, alinikubalia huko huko Marekani. Tulikuwa tunakaa kwenye apartment ya kujitegemea. Ni jumba lizuri sana la kifahari lililopo katika mitaa ya kitajiri. Dennis alikuwa vizuri sana kipesa na hakuwa mbaya wa sura. Nope, ni handsome kijana fulani hivi, mweusi, mrefu, mwenye kifua cha kuvutia, ana body fulani hivi, alafu yupo kama Msomali. Kiukweli ni mzuri, ila tu ni moyo ndo haukuwa tayari kumpenda yeye. Kubwa ni mahaba kwa handsome Labison aliyempokea hadi kuishi muda wote huo katika jiji la Dar es Salaam, na hadi sasa yupo nchini Marekani. Tuliendelea kuishi katika nyumba moja lakini vyumba tofauti. Tulikuwa tunapika na kula pamoja, lakini kulala kitu kila mtu lumu yake. Kila siku Dennis alizidi kuniletea majiziwadi kem kem. Yule mwanaume ni romantic sana na anajua kuhendo mno. Kila asubuhi alikuwa anakuja chumbani kwangu, ananiamsha na mkiss. Alikuwa anapenda kuniandalia breakfast kabla ya hajaenda kazini. Dennis alizidi kuthibitisha upendo wake kwangu. Vitendo kile kimimba changu kilizidi kuanza kunisumbua tumboni, kutapika, kutema mate, kuumwa umwa kwa kila siku. Muda mwingi nilikuwa nashindwa kuhudhuria vipindi chuoni, lakini Dennis akija akiniuliza kama niko poa, nilikuwa namwambia yeah, niko poa. Akiniuliza kuhusu masomo, nilikuwa namdanganya yako fresh, na ili hali chuoni unakuta sijaenda. Maisha yalizidi kusonga, ile mimba nayo ilizidi kukua. Ilifika miezi miwili, niliona nimtafute rafiki yangu Selina nimuombe ushauri. Baada ya kumueleza Selina ukweli wote juu ya kile kinachonisibu, Selina alinishauri nimpe Dennis kipochi manyonyo aninyandue ili nimsingizie ile mimba kuwa ni ya kwake. Nilimwambia Selina, lakini mwenzio sina hata hisia naye, nitawezaje kulala naye?
Selina aliniambia, Natalia, acha ujinga. Yaani umepata mme lakini unataka kuichezea hiyo nafasi. Siku zote wanajeshi huwa ni malaya sana na kazi yao ni kuzalisha tu wanawake na kuwaacha. Hebu acha kumuwaza Labison akilini mwako. Hivi kaka mzuri vile unafikiri ni wanawake wangapi wanaomtaka? Alafu wanaume weupe ndo zao kujishaua. Hebu mfute Labison akilini kwako, mpende Dennis, huyo ndo husband material. Mungu kakutetea, tafadhali usimpoteze besti yangu. Selina aliongea mno, lakini maneno yake yalikuwa yanaingilia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. Kiufupi, kama tu Selina alikuwa anatwanga maji kwenye kinu. Kumfuta Labisoni akilini kwangu bado nilikuwa sijafikiria kufanya hivyo. Ushauri wa Selina sikuzingatia hata kidogo. Mimi bado niliendelea kuwa na matumaini ya kwamba yule handsome Labison ipo siku atanitafuta na kuniomba turudiane. Swala la mimi kulala na Dennis lilikuwa gumu sana. Kwa upande wangu sikuwa tayari kumvulia Dennis chupi. Siku zilizidi kupita, Dennis alizidi kunihendo kama katoto kadogo. Kila weekend alikuwa ananitoa out, tunaenda kuenjoy sehemu mbalimbali. Alinifungulia akaunti benki, akawa ananiingizia pesa huku hakuna nilichokitaka kwake nikakosa. Siku moja usiku, rafiki yangu Selina alinitafuta WhatsApp, akaniambia, shoga yangu, nina umbea mzito hapo unanielemea. Nilimuuliza umbea gani huo, hebu nipe nikusaidie kuubeba. Selina aliniuliza, tayari umefanya kama nilivyokuelekeza? Namaanisha umeshampatia Dennis kipochi na manyonyo yako? Nilimwambia hapana, mimi hata sina hisia naye. Selina aliniambia, Natalia, acha utoto, kama huna hisia naye tumia hata mafuta kipochi kiteleze, jamaa apige show. Selina alizidi kuniambia eti hiki ninachokwambia ipo siku utakikumbuka na utakuwa tayari umeshachelewa. Alinigombeza mno rafiki yangu. Aliniambia, Natalia, mimba ya kwanza ulibebeshwa ukiwa shuleni, ukabahatika kupata mlezi akakufadhili. Nilifikiria tayari umeshajifunza, lakini kumbe bado huna hata akili kujiongeza, kwani unajiendekeza sana. Siku ya kikufika mambo mazito na magumu, nina imani yatakufunza kuacha utoto. Yaani Mwenyezi Mungu anakupa bahati kama hiyo, wewe unajidai much no. Acha kuleta mihemko kwenye mambo ya fursa, hebu fanya kitu kabla hujachelewa. Kumbuka tumbo linakuwa hilo. Rafiki yangu Selina alinichamba mno. Selina aliniuliza, hivi huyo mwanaume unayemtarajia Labison au kuna mwingine? Nilimwambia hakuna mwingine, ni huyo huyo Labisoni. Selina alicheka sana kisha akanipa pole. Nilimuuliza, mbona unanipa pole? Kuna nini kwani? Baada ya kumuuliza hivyo, Selina aliniambia, Natalia, nakusikitikia sana. Vipi, una kifua? Make sitaki kesi mimi, nikaja kupata taarifa zikakupandisha presha ukajikufia, kesi nikapewa mimi shoga, una kifua? Selina aliniuliza kwa msisitizo. Mapigo ya moyo yalinienda kasi sana. Nilijiuliza, habari gani hizo anazotaka kuniambia Selina? Haina kushabaduka. Hii ni VamTv, hakikisha uwe nasi. Na hiki kilikuwa ni kipande cha 15 kubwa. Season yetu inaitwa Natalia. Endelea kuwa nami mwanzo mwisho, tuende kipande cha 16 ili tuwe wote.